Sasa umi na huo mdoo.
Hamna, siumii kwa ajili yako, siumii.
Ah. Ukitaka kuongea na mimi, fikisha kwanza ndoo.
Kweli nitakukuta.
Ah. Nimekuja kwa ajili yako wewe, nataka nikusubiri. Leo na mingi sana kuongea na wewe.
Hivi kweli jinsi ninavyokupenda leo unanieleza maneno kama hayo?
Na nimekuja kwa ajili yako. Ndio maana nimekwambia nitakusubiria pale kwenye kona.
Sawa, kumbuka wewe ndo mwanaume pekee ninayempenda.
Umejisikia na moyo umebadilika, nahitaji nikupende.
Kweli napenda.
Unataka kupendwa na mimi? Basi peleka ndoo kwa sababu unaumia. Peleka ndoo afu nitakusubiria pale kwenye kona.
Kweli baby.
Yeah.
Sawa.
Nenda sasa, nenda, utaumia. Mimi nakuonea huruma wewe.
Wewe muda wote ulikuwa wapi?
Dada, kwani kulikuwa kuna watu wengi.
Yaani bombani watu wengi masaa matatu. Yaani hiyo watu wengi ina maana kijiji kizima cha Boko kilikuwa kinachota maji hapo bombani.
Amna dada.
Saa hizi ndio narudi. Hivi mtoto wewe mzima kweli wewe? Saa hizi ndio narudi saa hizi kweli? Hiyo foleni gani?
Dada, naomba nisamehe.
Foleni gani hiyo mpaka saa hizi?
Dada, naomba nisamehe.
Foleni gani nakuuliza?
Kulikuwa kuna watu wengi.
Yaani foleni masaa matatu foleni.
Dada kweli.
Ulikuwa unafanya nini?
Amna.
Hem, sogea. Ulikuwa unafanya nini?
Dada, naomba nisamehe.
Naambia ulikuwa unafanya nini?
Dada, naomba nisamehe.
Bombani masaa matatu. Foleni hiyo. Kijiji kizima cha Boko kilikuwa kinachota maji hapo kwenye ile bomba moja.
Amna dada.
Ulikuwa unafanya nini? Unanizoea sana siku hizi eh? Umeanza uhuni eh?
Amna dada.
Umeanza uhuni na kuuliza, umeanza uhuni. Eh? Umeanza uhuni na kuuliza, umeanza uhuni na kuuliza. Mimi natoka. Nikirudi humu ndani, umeona ndani kulipo rafu hivi. Nikuja mazingira yote yako sawa. Sasa nitoke afu utoke, afu uone.
Dada, naomba nisamehe.
Nikuone. Nimekwambia kila kitu nikuja kiko sawa humu ndani.
Kwa ngoja kwanza.
Twende.
Kwa jamaa kimuona tu anaelewa.
Anaelewa kila kitu.
Ipo kama wewe.
Mchongo mzima ishaupanga, twende tayari.
Mimi chakula hela.
Tayari baba.
Ni chakula dada, biashara kuambiwa kama mbaya naenda mimi ya mimi sitaki bwana.
Wewe ni baba wewe twende nisikize mimi. Sawa? Mimi nakwambia sikize mimi.
Huyo jamaa anasumbua, unaona?
Yuko vizuri wewe twende. Twende.
Umeona jamaa anakusumbua?
Mimi nakwambiaje nisikize mimi. Yaani pale tukifika tunamchukua, tunaambia kama tunaenda kwenye party tunampeleka. Ndio, wewe vipi? Twende.
Unanikosha maneno yako.
Twende bwana. Twende.
Na pikipiki na kataa.
Twende.
Hiyo. Hapa.
Hapa tumefika.
Yule.
Ndio yule pale. Shoga yangu.
Mbona kazuri namna hii?
Karibuni.
Mambo kama kawaida.
Wapi shoga yangu?
Sio mpaka mbele huko. Sio tukaenjoy shoga yangu, kila siku nakaa hapo ndani. Hebu twende nikupeleke shoga yangu. Jiandae chap chap kabla dadako hajaja. Ama dadako namjua yule.
Haya, poa, nisubiri.
Afanye haraka basi.
Ngoja. Vitu kama hivyo ndio mtu tunamueleza ukweli. Umeelewa?
Sasa
Bwana Shosti. Huko tunakokwenda huko kuna berejea na kitambi. Akimkamata na kupelemba tu namna hii.
wewe naye mambo mengi.
Shosti.
Shoga yangu umeletea wapi?
Hebu shoga yangu, hebu kavae shoga yangu fakae naye.
Mwombe kama daftari la maandiko. Nenda kavae. Mbona umevaa sketi ya shule? Mimi matatizo sipendi bwana.
Nisubiri shoga yangu.
Kavae dadako akija, dadako si unamjua eh.
Mbona kavaa sketi ya shule huyu? Ngoja, mbona kavaa sketi ya shule?
Wewe nenda.
Darasa la ngapi?
Mdogo mdogo ndio mwendo baba, tulia.
Mdogo mdogo.
Wewe vipi bwana?
Mama Samia.
Mama Samia wa nini bwana, mtulie.
Shoga zangu hapa vipi?
Shoga hapo umenoga.
Hapa nataka.
Umewaka mama, unajua umewaka. Twende shoga yangu.
Toba. Toba.
Wewe nawe. Hebu twende kwa tuachelewa. Mwache sasa
Twende.
tunachelewa.
Kwanza wewe anaishi na nani hapa?
Anaishi na dadake.
Niishi na dada yangu. Kwa nini?
Kwa unaogopa nini? Anaishi na dadake. Dadake ndo anaishi naye.
Naishi na dada yangu, unaogopa nini kwani?
Hujiamini, anaishi na dadake shoga yake, dadake.
Kwani dada mwenyewe mkai hapo?
Bwana namweza mimi yule nakwambia.
Wewe. Wewe twende.
Sikia kama mnaishi na watu wa Israeli hapo.
Hamna bwana wewe.
Ndio.
Nimekaa hapa namsubiri. Kanilisha matango poli anaondoka. Siwezi kubali. Sina kolomelo mimi. Friji langu haligandishi. Debora. Debora. Kwani kalala? Debora. Debora.
Nakaba. Mdemu wangu hivi hivi namuona hapa kwenye bodaboda hivi. Binadamu wabaya. Ndo kwa sababu una hela tena, ndo mademu wote wazuri anakuona waita shemeji. Na nitaita umbea kwa dada yake. Hata kama dada yake nijipotelea mbali. Nitaita umbea, nimemwona kama bodaboda. Nimemwona vizuri je? Debora! Sasa anapiga piga kelele. Kumbe upo ndani, upo naye ndani, upo na mshefa wake. Maana nao watoka kama wanajiuza. Kama mdogo wake anaondoka vile kavaa kinguo cha usiku vile anaondoka nacho mchana hivi. Huyo dada mtu naye ndo tutakuwa wale wale. Hapa. Mwana tuli bule nywele tutakauka. Sasa tuko ameshafika Debora.
Jose. Unapiga kelele ndugu yangu vipi?
Baba.
Maana natoka huko nasikia Debora Debora.
Mungu wangu. Nakwambiaje? Hapa
Najiuliza hiyo nyumba inaungua moto au kitu gani?
niko nakuangalia kwenye maua.
Maua humo.
Maua huyo, maua nani?
Iyo kote.
Maua tego.
Ah, nikajua hiyo kote. Vipi? Toka huko nasikia Debora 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 vipi?
Moyo tatizo.
Umefanya nini? Moyo wako umekuwa mkubwa au wa ndugu yako?
Yaani kile nikijaribu kunani yani friji.
Unauza? Bwana na wewe nini amefunguka? Friji imefanyaje?
Moyo wangu yani sina haugandishi.
Ah, najua friji yako igandishi, nipe.
Na kifua tatizo, alafu ukiachana kifua mimi mwenyewe
Sita hiki. Bwana hebu sema bwana wewe. Wewe muda wote wewe unapiga kelele Debora Debora. Yaani sasa hivi nafika ndo unaanza kujinyonga nyonga nini wewe anakonda au?
baada ya kukuona sasa, yani mdogo wako
Unampenda?
umegusa, lakini
Kwa hiyo
ameondoka.
kaenda wapi? Kaenda wapi?
Tunajua sasa. Kula namuona.
Eh?
Kula acha tu mimi nikwambie mdogo wako kavao
Wasemaje? Alafu kwani huyu mtoto simwambia? Kwa hiyo yani huyu mtoto hajafanya chochote humu ndani. Jamani nitakuja nimpige huyu.
hivi.
Kapanda pikipiki kaondoka. Yaani huyu mtoto, yani leo ndo atanijua vizuri. Kabla
Ila ngoja kwanza basi.
sijapewa jina la Debora, atanijua niliitwa nani. Yaani namwambia afanye kazi zangu anaondoka.
Ngoja basi.
Hivi mtoto anadharau.
Ila sikiliza basi, nisikilize, usimpige sana kwa sababu hata kama anafanya hivyo lakini mimi mwenzio ndo.
Kwa hiyo kaenda wapi? Hem, niambie alikoenda, nataka nijue alikoenda. Kaenda wapi? Kaenda wapi sasa? Sufunguka na wewe mbona unakuwa shoga?
Sasa si mimi nimemwona ganda huko bwana, kama pikipiki bwana, mimi naona niuma
Wewe jinga nini wewe?
huku kwangu, huku kwangu.
Kwako huku.
Hata najua
Tena hasira zangu sija kumalizia wewe na wewe ondoka. Mwanaume mzima unakuwa mbea mbea tu.
potelea mbali.
Na huyu mtoto leo akirudi leo. Evans njoo mwanangu. Ani akirudi huyu mtoto leo. Evans umeona mamako? Umemwona? Kapanda pikipiki kaondoka. Kaenda wapi? Kaenda kule. Wewe umemwona kati anaondoka? Eh? Kaenda huku na pikipiki? Kaondoka. Mwache. Yaani akirudi huyu mtoto leo huyu.
Bwana mheshimiwa, kazi ulionipa nimeitendea haki. Nimekamilisha kwa 98%, lakini 2% nimekuachia wewe. Huyu tunamjua Mama Tentementi, Mama Kiduku, Mama Lololo.
Mimi ndo mimi. Yaani ukisikia mwingine photocopy ndo mimi.
Na huyu sasa ndo yule rafiki yake ambaye nilikwambia mrembo. Sasa amekuja. Sasa ningependa wewe mwenyewe muulize maswali ya kujitambulisha. Unaitwa nani? Hata baba mimi.
Wewe una haraka, hebu tulia.
Nimetulia mama.
Tulia basi.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maira.
Wow.
Amaila. Mara mwisho niliona kwenye video.
Ama
Samani mwenzangu unaitwa nani?
mimi naitwa Lucky.
Ah. Mimi nakukubali bwana ndugu yangu. Hey. Toba. Toba toba toba. Amaila, Amaila. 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 Amaila Lucky.
Jamani.
Kwa nini unywe mwenyewe?
Jamani mimi nitaota.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa, sio mimi tamtamu.
Naye acha umbea.
Basi mama.
Ama
Tulia.
Tamtamu, umejua kunikamata?
Ndio. Ah, mtu kamata, mimi najua vitu vyako kama hivi vyeupe. Hivi ndio vyula, hivi inaitwa vyula.
Kwa hiyo sasa hebu niambie.
Ndio.
Unataka zawadi gani?
Mimi nunulie pikipiki nyingine.
Maana Pikipiki tu? Amaila.
Amaila.
Anakuwa kwangu. Jamani ameenda kunywa.
Kamiloti. Na mimi nakaa hapa bwana Laki.
Sasa unaenda wapi?
Awe na usipende kaa kule.
Ngoja bwana, unajua bwana Laki, vitu vizuri kama hivi unakula na ndugu yako.
Una mapepo jamani.
Hapana. Naomba nimkumbatie.
Ndugu.
Sasa sisi naomba tukuache. Bwana sisi nakuacha.
Mbona mapema?
Hapana, sisi bwana. Malizia kwako, malizia kwako. Hatupeti tena kitu kama hiki. Ila kupendwa ndio huku, kupenda kuheshimiwa, sio mimi tamu tamu
Nenda wacha.
Shemeji.
kutokutangana njia.
Hebu tuende shemeji kwa heri.
Haya, pita hivi,
Aya, bye.
Mungu aheri.
pita hivi.
Jamani.
Mungu aheri. Wifi.
Haya.
Bye. Baadaye. Ah, bye wifi. Shemeji bye.
Mambo ndio yanakuwa ndo haya.
Utakuja kuua mtu.
Vipi tena? Nani?
Wale pale.
Sasa hivi
Wale. 12, 12 mapana 40.
Mapana 60 kiuno 12. Wewe ndio ulikuwa unakutafuta.
Hamna dada.
Wewe ndio unamharibifu wa mdogo wako.
Tulia.
Wewe ndio unamharibu mdogo wako.
Tulia. Mambo gani? Tulia.
Wewe
Tulia.
sio.
Tulia.